Kwa mambo ya kielimu, si uongo, ni ukweli. Na ndio tunasema hii community tunachohitaji zaidi ni wafadhili ambao watakuja kusaidiana na serikali kama nyinyi. Leo tunahitaji sio risasi, sio askari, sio hiyo mambo mengine. Tunahitaji watu wa kuja kusaidiana na sisi ili tusaidie kupanua mambo ya elimu katika jamii hii. Hii watu wanahitaji maendeleo kama Wakenya wengine. Sio kuwaletea askari, sio kuwaletea bunduki, sio kuwaletea kisirani, sio kuwaletea hasara, sio kuwafungia barabara, sio kuwafungia soko, sio kuwafungia shule, sio kuwafungia maendeleo ama kufungia hospitali. Hii community inahitaji services from the government. And the criminals among us, we will deal with them. Just like any other society in a deal na criminals. So we are very thankful for your visit and for your cooperation. Lakini unajua the most important component of all your activities, lazima uangalie mambo ya elimu. In all activities that you do. Hata mimi katika CDF, I have done very little in terms of mambo ya kujenga ofisi ya chief ama nini, ama, kwa sababu bado tuko chini kielimu. Na retention of children in school is key. Sababu watoto wanaweza enda shule kufika class 5, wazazi wamehama, inakuwa shida. Wanahama pia, wanatolewa kwa shule. So what is most important is retention. So what do we do to retain these children in school? Food, comfort, like this dormitory we've done today. We need to replicate in all our secondary schools.
Tunaomba muweze kuleta wanafunzi shule. Mheshimiwa Kamket na ofisi ya CDF wanapeana pesa, wametusaidia kupea watoto wetu school fees kupitia CDF funds. Si tunashukuru Mungu. Sasa tunaomba hivi, sisi kama wazazi tulete watoto wetu. Hawa ni wasichana wetu ambao ni viongozi wa kesho. Na sisi kama Pokot community tulikuwa zamani hatukuwa tunaona haja ya mtoto wa kike kwenda shuleni, lakini sasa Madam MCA ni nani? Si ni Maria Losile? Si ni mama? Kwa hivyo tunahitaji wasichana wetu wengine watokelezee baadaye na wakuwe viongozi.
Wazazi ambao mko hapa, tafadhali tuleteni watoto shule. Tunaomba, na nimekuwa nikisema tangu nikuja hapa Jumanne kuwa maisha ambayo mnayoishi nyinyi wazazi sasa hivi sio maisha ambayo watoto wenu hawa watakuja kuishi. Itakuwa ni maisha tofauti. Lakini kama hawana elimu watapata muda mgumu sana. Watapata muda mgumu sana. Kwa hivyo hili ni ombi langu kwenu wazazi. Tafadhali tunaomba mtuletee watoto shuleni. Tunaomba sana kuwa hili tatizo ni la muda na halitaendelea, na viongozi wa hii jamii wanaendelea kulishughulikia pamoja na serikali, na tuna uhakika tutapata suluhisho. Kwa hivyo ningependa kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana kuwa nyinyi kama viongozi wa jamii na serikali, tafadhali tunaomba kuwa hili tatizo tulitafutie suluhisho ili tusiwe na nafasi ya watoto wetu kukosa elimu kwa sababu ya issue ya security.
Remember, in the last year KCSE exams, the first female candidate in Tiaty East constituency came from Nginyang Girls High School. That success can be attributed by your continuous support. We still beseech you to continue supporting us. Thank you so much. We owe you a lot.